Hello, this goes kwa wale wanaume wanatudharau sisi wanawake. Sisi wanawake wanatuona sisi wanawake ni kamba, yani watu ambao hawana maana, hawana faida. Basi hii yaja kwenu, nasema na nyinyi, yani nasema nanyi nyinyi wanaume mpate kulisikia. Mwasikia? Sisi mambo ya kutudharau nyinyi mwatudharau, mwatuona sisi watu bwege, hatutaki, tumekataa. Kwanza hii nataka iende kwa masingle ladies kama mimi, yani masingle mothers pia kama mimi, yani nasema hivi, wanaume mwache kutubeba malenga, hatutakubali kubeba malenge, mmetuzoea vibaya. Jambo la kwanza, nyinyi mwapenda kusema wao sisi wanawake tuna madharau, tunapenda watu wenye pesa, sijui tuna nini. Watu kama sisi twafanya kazi hivi hivi. Niko kwa Mwarabu mimi nafanya kazi, nasagua hamamu, yani aitwa choo hiyo. Mkae mkijua na la pesa yangu na la jasho yangu. Mbona nyinyi kila siku mwasema oh, wanawake wa siku hizi hawataki kufanya kazi, oh wanategemea sisi wanaume. Hata sisi tumechoka, hata pia sisi tumechoka, hatuna haja na senti zenu, tuna zetu, twawaambia mwasikia, tuna senti zetu, twafanya sisi wenyewe. Kwa hivyo msitutambie. Jambo lingine, oh mimi siwezi kwenda kudeti mwanamke ana mtoto. Kwa taarifa yako, hatuna haja na hela yako, watoto wetu twalea wenyewe, maana tuliwabeba wenyewe miezi 9 tumboni. Kwa hivyo msitutie pressure. Mwasikia, hatuna haja na senti zenu, tuna zetu na tuna bidii, twafanya twala jasho letu. Kwa hivyo mkae mkijua hatutaki tafashi zenu. Kwa taarifa yenu tushawaambia, na nasema hivi, mwache kutubeba malenge, pumbavu.